Yeah, for yeah, niambie. Kwanza kabisa Mohamed Gawaza. Sasa ni vitu vingi sana mara nyingi tunadili navyo, hususan jinsi gani ya kufundishana kunako mafanikio. Tunatoa motivation jinsi ya kufanya vitu mbalimbali kuhusu mafanikio, jinsi ya kushauriana, usomaji wa vitabu, usomaji wa jarida mbalimbali ya mafanikio na vitu vingine kama hivyo. So leo hii mimi na kitu kidogo sana hii hapa. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na RS Momba, kinaonyesha njia 100 za mafanikio. Sasa nataka nichukue tu njia moja ambayo leo hii mimi na wewe tunaweza tukashirikiana tukaona njia hii kwamba ni nzuri, ikawa nafaa. Kuna njia hapa ameitaja njia ya 34. Njia hii inamaanisha kwamba anasema matatizo unayoyapata si kwamba peke yako unayo hayo matatizo. Kuna watu wengi sana wana matatizo hayo. Sasa atakayefanikiwa ni yule ambaye ataweza kuyahifadhi matatizo yake na akayatatua yeye mwenyewe kabla ya kwenda kuomba msaada. Basi huyu ndio atakayefanikiwa. Lakini si kila tatizo utakalolipata ukajua hii ndio tatizo la kwangu mimi peke yangu, yaani tatizo lako ndio special, hamna ambaye ana tatizo lingine kama hilo, basi hapo utakuwa umefeli. So cha msingi sasa ku maintain ile hali ya matatizo uliyopata, una maintain kisha expose kwa watu, unatafuta njia za kutatua tatizo hilo. Unafanya hivi na kuhakikishia mafanikio, basi lazima utayaona. Zipo njia nyingi. Kwa hiyo utakuwa unapeana kila siku njia moja. Njia ya kwanza ni leo hii, matatizo ambayo unayo sio ni special. Yaani sio kwamba yako peke yako, kila mtu anayo. Na msingi ni ku maintain na kuangalia jinsi gani unaweza ukasolve hilo tatizo lako. See you next time. Naitwa Mohamed Gawaza. Thank you.